Kwa sababu inatakikana kuamua mambo magumu, na viongozi wengi kuamua mambo magumu ni kazi ngumu. Hakuna mtu anataka tu ya kupigiwa makofi, kupigiwa makofi. Sasa hata ukipigiwa makofi na nchi inakwama, itakusaidia na nini? Mimi nimeitwa majina, oh sijui nani, oh sijui Zakayo, lakini si nyumba inajengwa? Inaendelea ama iendelei? Si inaendelea? Kisumu inaendelea ama iendelei? Migori inaendelea ama iendelei? Kakamega mumeziona ama mziona? Eldoret, Bungoma, Nairobi, everywhere. Mandera, Garissa. Kuna watu wa kutoka Garissa hapa? Chief wa kutoka Garissa simameni. Garissa iko affordable housing. Si ndio the largest housing estate in Garissa? Halafu watu dunia hii yote, everywhere in Kenya today, everywhere in Kenya tuko na vijana wanafanya kazi, mafundi, architects, engineers, plumbers, masons, carpenters, electricians, nani, watu ya mkono, watu ya kuuza chakula huko nini. That is how you change a nation, my friends. Sijui kama tunaelewana. Wale watu wa Singapore walikuwa serious. Leo Singapore, 95% ya watu wa Singapore are home owners. Na Singapore, kwa wale mnafuatilia historia, ilikuwa kama Kibera yetu hii. It was worse than this Kibera of ours. Ilikuwa ni mahali watu ya kutengeneza pombe, sijui nini. It was a slum. Leo Singapore is a first world country. Sisi bado tuko pale, watu milioni 7 wanaishi kwa slums. Watu dunia mzima wanalipa rent hapa katikati. Yaani mnaona, good people. I really want to talk to you. Hii nchi ni sisi kuibadilisha. Haihitaji miujiza, sio pesa, ni akili ndio inatakikana. Nyinyi mnanielewa? Ndio hiyo program ya housing, hiyo ndio kazi yake. Na unajua hii housing, kwa wale mnafuatilia, ilikuwa program yetu. Kwanza ilikuwa program ya serikali ya NAK huko. Ilikuweko kwa serikali ya NAK, ilikuwa serikali nyingine hapo katikati, ilikuwa kwa serikali yetu ya Jubilee. Lakini kuimplement ndio shida. Kwanza sisi, mimi niliamua kabisa na rafiki yangu Uhuru, tukasema hii kitu we must do it. Si ndio? 2020, 2017 tukaweka Big Four. Ni mliona hiyo Big Four? Moja ya Big Four ilikuwa housing. Hapo Big Four. Tukaketi chini na rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tukaketi panga vizuri hii Big Four lazima. Tukatengeneza sheria nini nini, tukaweka levy hapo. Bas Uhuru akaniambia sasa niko na mtu mzuri sana, ako na professional, anaelewa hii mambo ya housing, ako huko South Africa, wacha tumtafute. Tukamtafuta huyo Hinga, anaitwa Charles Hinga, ni mtu ya kutoka Nakuru hapo. Tukamlete kutoka wapi? South Africa, tukamlete hapa. Haya, sasa saa ile tumeanzisha levy, ndio hiyo kelele imeanza, nduru, kelele, hey, kelele. Sasa Rais Uhuru akaniita, we William, nikakuja naye hapo, akaniambia sasa wewe, si wewe uko na nyumba? Nikamwambia ndio rais, mimi niko na nyumba. Sasa hii kelele tunapigiwa hii yote ni ya nini? Kama hao watu hawataki manyumba, hiyo maneno ikaishia hapo. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu ya nini? Kelele. Haya. Tukaenda tena kwa uchaguzi 2022. Manifesto ya Azimio iko housing mpaka levy 1.5%.
Manifesto ya Kenya Kwanza iko nini? Housing. Haya, si mimi kwa bahati ya Mungu nikachaguliwa, si housing ndio hii. Haya, mimi ndio huyo, tumekuja sheria nini, ule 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 Hinga bado hako. Nikamwambia wewe kuja endelea na hiyo kazi yako. Sasa huyu mtu akaniuliza maswali, huyu Hinga akaniambia, sasa rais, unajua vile hii kitu iko, hii kitu itawezekana kweli? Nikamwambia itawezekana. Sasa ndio hiyo tumetengeneza. Ile kelele imeanza, nduru kotini, nini, maandamano, Zakayo nani nini. Mimi nikasema safari hii wacha tu niitwe Zakayo jameni, lakini wacha tufanye hii kazi, si ndio? Leo vijana 600,000 wanafanya kazi, milioni 1 watakuwa wanafanya kazi next year. Hapa Mukuru, mkipitia hapo Mukuru, wale watu wa Nairobi, we are transforming Kenya. Hii Kenya itabadilika in our lifetime, mtaona. Leo hakuna mji. Nilikuwa Funyula. Kuna watu wa kutoka Funyula hapa? Wapi chiefs ya kutoka Funyula kona hiyo ni wasimame. Wako wapi? Ndio wale. Nyinyi mmeona ghorofa inafika namba 10 Funyula? Mmeona? Funyula, imagine. Saa hii hapo Busia town tuko na nyumba 4,000 saa hii inaendelea. Everywhere in Kenya. Kitui. Nilikuwa Makueni juzi. Watu wa Makueni wako hapa? Mko simameni. Nyinyi mmeona affordable housing huko Makueni? Ghorofa ni ngapi? Ghorofa 10 tayari in Makueni. Si mnanielewa? So this world, sikizeni my friends. Na hiyo kazi yote, Hiyo kazi yote ni kazi ya miaka ngapi? 2 peke yake, 2 years. Ndio tumefanya hiyo kazi yote. Tunajenga masoko, soko 400 tunajenga Kenya. Hostels ya watoto 170,000 tunajenga Kenya. Kwa hiyo program moja tu, hiyo program moja ya housing, masoko 400. Nyinyi mmeshaona masoko inajengwa dunia hii, si ndio? Hapa Kiambu peke yake tunajenga soko 30 in Kiambu County. Hapa Kiambu. Nakuru nilikuwa huko juzi, tunajenga soko 25. Hakuna serikali imejenga soko 25 kaunti moja. Wakijenga pengine soko moja in 5 years. Sio kama tunaelewana. And kama hiyo tumefanya ni kwa miaka 2, munieleze miaka 10 Kenya itakuwa inakaa namna gani? Miaka 20? Miaka 20? Na unajua nilisema hivyo juzi, watu wengine wako na tabia mbaya. Wakaenda wakasema, huyu mtu amesema atakuwa rais miaka 20. Watu wajinga kabisa yani. Kwani mimi ni wazimu? Kwani watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku? Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende. Mwingine achukue asonge. Ama namna gani? I want to make my contribution. Mungu akinipatia nafasi mimi nitafanya bidii kwa ile Mungu atanipatia nafasi. I have no interest. Hii mnanielewa my friends? Sikizeni. Jambo la pili ya kupanga ajira ya vijana wetu. Na nilifurahi sana wakati nilikuwa Funyula, nakuta vijana wako hapo, karibu vijana 300 wako hapo kazini. They would never have had an opportunity to work anywhere. Saa hizi tunaajiri wale vijana wote wamefanya courses ya building. Huyo Hinga sijui kama yuko hapa. He's not here. Yes, we are hiring. And in fact, in the next 1 or 2 years, wale vijana wote ambao walifanya kazi ya plumbing, kazi ya nini, tutakuwa tumeajiri kila mtu.
wale wamefanya hizo courses. It has to be intentional. It has to be deliberate if we have to change the country. Sasa unasikia wanasiasa hao wa kutafuta popularity kidogo kidogo, oh, unajua nitaondoa housing, oh, unajua nitaondoa hii. Yani huna akili ya kufikiria what to do better, unataka kurudisha nyuma. Utafanya nini? Hawa vijana 600,000 wako kazini, utawapeleka wapi? Unataka watu warudi waishi kwa slums? Hiyo si ni ujinga ya kupindukia? Na iko mtu anaongea hiyo ati anataka kuchaguliwa. Utachaguliwa wapi kama huna akili ya kufikiria what to do better? Yaani akili yako yote inaishia hapo ya kubomoa na kurudisha nyuma. Anyway, wacha Mungu atusaidie kama nchi. Jambo la pili, kwa kuajiri vijana wetu, na mimi nataka mnisaidie. Tumesema kila ward kuwe na ICT hub. Kila ward. Kwa sababu human capital ya Kenya duniani kote watu wanatafuta wafanyikazi kutoka Kenya. Tumeongea na kampuni nyingi, ile inaitwa digital jobs. Kuna kampuni nyingi Marekani, Ulaya, Uingereza, Ujerumani wanataka wafanyikazi wakuu wa Kenya, lakini wanafanya kazi kampuni yao. Nilienda juzi hapo Ruiru kufungua one office ambayo inaajiri vijana 5,000 wanafanya kazi, kampuni ziko Marekani, lakini wanafanyia hapa Ruiru. We want to replicate that across the country. Tayari tuko na vijana kama hawa, nilienda kufungua hiyo ofisi yao, vijana 5,000. Tuko na vijana saizi 180,000 wanafanya kazi kwa mitandao, kampuni ziko nje, wanalipwa hapa Kenya na pesa ya dola. 180,000 young people are working. We want to push that number to 1 million. Tukishaweka fiber optic, tumeweka ICT hubs, we should be able to hire or to find opportunities for at least 1 million Kenyans to work, hasa vijana hawa wetu. Sisi tumeweka pesa ya kuspread the fiber optic, tumeongea na CDF na tumekubaliana na wabunge, kila mbunge ajenge ICT hub katika kila ward, ndio vijana 300 400 wafanye kazi hapo. Jambo la tatu, mimi na huyu Mutua, huyu Alfred, tumekubaliana tunapanga ajira inaitwa export of labor. Ukienda nchi nyingi duniani wanataka Wakenya wa kufanya kazi huko because Wakenya wanaongea Kiswahili kizuri, Kiingereza kizuri. Wakenya ni watu wa bidii, less supervision, na watu wako na self motivation na self drive. Nyinyi mnanielewa? So wale watu, wale vijana wanaenda kufanya kazi nje ya Kenya, tumepangana na wao, tumesema kwanza, kulikuwa na watu wakora wengi walikuwa wanachukua pesa ya vijana, wanawaambia utaenda kufanya kazi Dubai, utaenda kufanya kazi wapi. Anafika huko, ile kazi aliambiwa sio hiyo, anaenda wanafanyiwa kazi ingine ambaye ni mbovu na wananyang'anywa pesa yao. So wale wakora wote, kulikuwa na recruiting agencies almost 1500. 1000 tumecancel leseni zao kwa sababu they were fraudulent. Tumebaki na kampuni karibu 400. Tumestraighten mambo ya kuissue visas. Kama wewe umepata kazi nje ya Kenya, visa yako inapatikana, and sio visa, passport yako inapatikana ndani ya siku 3. Si ndio bwana PS? PS yuko hapa. Si namna hiyo tulikubaliana siku 3. Na director wa immigration yuko hapa. Siku ngapi? 3. Mtu anapatiwa passport yake, aende afanye kazi nje, atuletee dollars.
Nyinyi mnanielewa? Tume straighten hiyo National Employment Authority na tumesema hakuna mwananchi ambaye atatangaziwa nafasi ya kazi huko pembeni pembeni. Nafasi yote ya kazi ya nje ya Kenya sasa inatangazwa kwenye portal ya serikali, inaitwa National Employment Authority. I don't know whether there is somebody from National Employment Authority here. They're not here. Lakini waziri mwenyewe yuko hapa. Na tumeambia Wakenya, usikubali kuambiwa kuna kazi. Kama unataka kuthibitisha ya kwamba hiyo kazi iko, lazima uende kwa portal ya serikali. Sasa hiyo portal ya serikali ndio itathibitishia wewe ya kwamba hii kazi iko, na tumekubaliana, tumesign ile inaitwa bilateral labor agreement. Zamani Wakenya walikuwa wanaenda wanateseka na hakuna vile serikali inaweza kufuatilia. Sasa nchi yote Wakenya wanaenda kufanya kazi, tunawekeana sahihi na serikali hizo na nchi hizo kwamba huyu Mkenya akikuja kufanya hapa, tunataka kujua mshahara ni pesa ngapi, tunataka kujua makazi ni namna gani, tunataka kujua akipata shida tutamnusuru namna gani. So we have straightened that space. Maajabu ingine imetokea hapo. Since the last 2 years, miaka 2 baada ya sisi kunyorosha hiyo maneno, vijana wangapi, Alfred? 490,000. How many? Vijana 490,000 wametoka Kenya, wanafanya kazi nje ya Kenya in the last 2 years. Nyinyi mnasikia kama ni muujiza. 2 years. Nilikuwa Qatar na huyu waziri 3 weeks ago, tukakutana na Wakenya. In the last 2 years vijana 15,000 wametoka Kenya wameenda Qatar peke yake in the last 2 years. 15,000. Na hawa watu wa Qatar, nilikutana na kiongozi wa nchi hiyo, akaniambia hao Wakenya wako ni watu wazuri sana. Sisi tunataka kukupatia nafasi ya vijana 13,000 wengine walete wafanye kazi hapa. I hope you are working with everybody. Si ndio? Yes. Nyinyi mnanielewa? Pesa, nataka mnisikize vizuri. Pesa ile tunapata kwa nchi kutokana na Wakenya wanaofanya kazi nje ya Kenya ilikuwa 2 years ago $4 billion. This year imefika $5 billion. Nyinyi mnaelewa $5 billion? Yaani $5 billion ni 650 billion Kenya shillings. Hiyo ndio pesa tunapata kutoka nje inakuja Kenya. Yaani inashinda ile pesa ya kahawa yote tunauza, inashinda pesa ya chai, inashinda pesa ya tourism, inashinda ile pesa yote. That is why it was important for me kupanga vile tunaweza kutumia ile rasilimali yetu ya muhimu, human capital ile tuko naye, because it is the biggest asset that we have. And it is the reason also why nimeweka pesa an extra 200 billion katika masomo, kwa sababu hiyo masomo ndio inatusaidia tuwe na human capital. And you can see hiyo pesa ambaye tumeweka kwa education tunapata mara moja kutoka kwa wale watu wanaenda kufanya kazi nje ya Kenya. $1 billion ambaye imeongezeka in the last 2 years, $1 billion ni karibu 130 billion Kenya shillings. I must give you numbers so that you can, inaweza kukupatia kujua where we. Unasikia wanasiasa wengine duni, watu wako na akili kidogo. Oh, huyu Ruto amepeleka vijana wetu. Sasa we Yaani ni heri vijana wetu wa mangamange kwa barabara hapa, wazunguke zunguke kwa maduka. Na niliongea na vijana wa Kenya nikiwaambia kazi ikipatikana kwa affordable housing mfanye, ikipatikana kwa digital jobs mfanye, ya walimu mfanye, ya askari mfanye, ikipatikana Kenya mfanye, ikipatikana Ulaya mfanye, ikipatikana Ujerumani mfanye, everywhere. And the young people of this country are great. Wale watu wako huko wote, nilifanya mkutano na wao nikiwa Qatar, and everywhere I go, kila nchi wakati mahali mimi naenda nafanya mkutano jioni na Wakenya, wasikiza wanasema nini. Mpango yetu ni kutoa hiyo vijana 490,000, God willing, in the next 3 years tunataka wafike vijana milioni 1 wanaofanya kazi nje ya Kenya. Tunataka kusukuma hiyo remittance ya ambayo inakuja Kenya itoke $5 billion, we want to make it $10 billion. Other countries have built their nations that way. Philippines have built their nations that way. Other countries, if you have the best human capital, use it to drive your own economy. Unatumia ile asset uko naye kufanya mambo. Nyinyi mnanielewa? Mwisho, katika hiyo mpango ya kupanga ajira tumeweka maneno ya County Aggregation and Industrial Park kwa sababu tunataka kufanya mambo matatu. Tunataka kufanya agro processing, tunataka kufanya manufacturing na tunataka kufanya industrialization. Na tunaanzia na ile tuko naye ya kilimo. Ndio unaona kila county tumeweka county aggregation and industrial park. Kila county. Alafu tumeanzisha special economic zones zingine 6. We are going to make them 10. Huyu Kinyanjui anafanya hiyo kazi. Huyu Kinyanjui. Kwa sababu hawa vijana wengi ambao tuko nao lazima tuwapangie watafanya kazi wapi. Future iko katika manufacturing, iko katika value addition, iko katika agro processing na iko pale kwa industrialization. So we must prepare the infrastructure for it. So hiyo ni kazi inaendelea. Wacha nisimamishie hapo kwa leo. Wacha nisimamishie hapo kwa leo. Na nimechukua muda kuwaeleza kwa sababu nyinyi ni viongozi na nyinyi ni Wakenya. Si ndio? Tumekuwa tukifanya tusifanye hii siasa ndogo ndogo hii, oh kabila hii, oh kabila ile, oh sijui nani, sijui nani. Tuache hizo. Hii nchi inaweza kuwa, we can grow this country together. We can build everywhere. Huh? Tukiwa na mafikira, maono, affordable housing inajengwa kila mahali. Walimu wanaajiriwa kila mahali. Mpango ya kilimo inaendelea kila mahali. Hakuna Kenya itabaguliwa if we have the thinking ambayo inaweza kujumuisha watu wote. Unajua shida, watu wanaanza kubaguana kidogo kwa kona kwa kona, kama mali ni kidogo, sasa inasemekana oh, unajua soko inajengwa kwa hii county, haijengwi kwa hii county. Oh, sijui affordable housing inafanywa kwa hii county, haifanywi kwa hii county. Kwa sababu akili ni kidogo. Hachafikiria ya kutosha kila mahali. Lakini everything we are doing, universal health coverage is national. Teachers, mambo ya education is national. Mambo hiyo yote nimesema ni national. Hakuna mahali ya Kenya inawachwa nyuma. That is how we must move together. Tumekubaliana jameni? Hiyo ndio maneno mimi nilikuwa naye. Yes. Muelewe nchi yenu inaelekea wapi, na so that tuweze kuchangia sisi zote.
Kuna wengine wanafikiria ya kwamba tumekuja kufanya siasa. Hatujakuja kufanya siasa. Nimewaeleza kazi mlionipatia kama rais wa nchi hii na vile tunataka kwenda mbele. Tunaelewana jameni? Yes. And that is what we must do. Sasa hapa mbele niliwaambia niko na awamu tatu. Karibu namaliza ya kwanza, nitafanya ya pili, alafu nimalizie ya mwisho. Kwani nyinyi mnaweza kufikiri ati mtu anaweza kutoka Vanga ama atoke Lokitaung ama atoke mwisho Isebania huko akuje mpaka Nairobi, atoke hapa bila ya kujua nini inaendelea hii dunia? Si mimi nitakuwa nimekosea? Sasa mahali tunasonga hapa mbele, umesikia vile nimesema. Kuna mambo matatu ya muhimu ambayo lazima tufanye. Kuna mambo matatu ya muhimu lazima tufanye. Na hii bidii yote mnaona nikifanya, napigwa na magazeti, napigwa na wakora huko, unawekwa majina nini, hiyo ni maneno madogo. Those ones, they don't bother me at all. Huh? They don't, I'm not bothered. Kwa sababu I am focused. Mimi niko na nafasi ya aina ya kipekee. You know? Na mimi najenga juu ya foundation wale marais walinitangulia wamejenga. Lakini hawakupata nafasi kama hii nimepata. Yes. Mimi nimepata nafasi mzuri sana ya kusukuma Kenya mbele. No other president has found an opportunity like this. Unajua rais wetu wa kwanza alitujengea msingi kama mwanzilishi wa taifa, si ndio? Lakini umri yake ilikuwa imesonga songa, si ndio? Akawachia Moi, Moi akafanyia kazi muhimu sana, lakini pia alikuwa sio kijana kama mimi. Akawachia mzee Kibaki. Unajua Kibaki naye alikuwa msomi, lakini pia alipata ajali hapo ikamsumbua, si ndio? Namna hiyo. Naye rafiki yangu Uhuru akakuja, unajua experience pia namna hiyo. Lakini sasa mimi niko na bahati kubwa. Ndio mnaona mimi nasukuma hii mbaya sana kwa sababu nisipofanya hii nitakuwa nimekosea nchi yetu. I must do this. I must change this nation. We must drive it. We must take it to the next level. Sasa mimi nitakuwa na excuse gani? Foundation wale walinitangulia wameweka, si ndio? Yes, wameweka foundation firm. Mimi si mzee ati nasumbuka na miaka. Mimi ni kijana. Mimi niko na experience. Yes. Sasa mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Bado experience nyingine mimi nangojea kutoka wapi? Na nimesoma vizuri. Ama namna gani? Yes, mimi niko na PhD. Mimi si mtu ya kusomea kwa dirisha. Mimi nimesoma vizuri. Sasa nisipobadilisha hii nchi, si nitakuwa nimeanguka? Nitakuwa nimekosea wa Kenya. So lazima mnisaidie, nawaomba mnisaidie. So we must, by God's grace, Mungu atujalie tuondoe hii nchi kutoka third world tupeleke first world.
Na hiyo na kazi inawezekana, wengine wamefanya. China in 30 years, China ilitoka kwa nchi maskini, leo ni the second largest economy in the world. Just in 30 years. 30 years. Yeah? So we can do it. Nasikia watu wengine nikisema we are going to move the country from third world to first world, wanasema oh, haiwezekani, sijui nini. Hati kuna wengine nikisema tunataka kwenda Singapore, wanasema wanataka kwenda Somalia. Hawa ni watu wajinga. So sikizeni bwana, sikizeni marafiki zangu, nyinyi mnanielewa? Mambo matatu ndio tusukume hii nchi iende first world. Ya kwanza, kilimo. Bado tunaagiza chakula nyingi kutoka nje na ni makosa. Ili kukomesha ile chakula bado tunaagiza kutoka nje, hatuwezi kuwa nchi huru kama bado tunaagiza chakula. We must do irrigation, kwa sababu ile shamba tumekuwa naye ya kulima tukitumia tumefikisha mwisho. So lazima tuende Northern Kenya, tuende Ukambani, tuende Tana River, tuende hiyo Northern Kenya yote hiyo, tuzalishe chakula na huko, na pia tuzalishe chakula under irrigation. Ndio nimesema yes, 125 trillion ni pesa nyingi sana, lakini itapatikana. Yes. Tujenge dams ile kubwa 50, ingine 1,000, zile ndogo, tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula kwa ekari ingine milioni 2.5, 2.5 million acres, ndio tuzalishe hii chakula yote, tuache kuagiza chakula kutoka nje. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo kazi itaanza next year. Anza next year. Mnanielewa? Naanza next year. Tuko na dams nyingi Koin Soru huko, Koin sijui inaitwa Koru, Soin Koru. Tuko na High Grand Falls hapo, tuko na madams mingi tu everywhere in Kenya. Tuzalishe chakula kwa irrigation. Tukomeshe kuajiri kuleta chakula. That 500 billion shillings we are spending to import food from other countries must stop. We can grow that food and we can do it in the next 3 to 4 years. We can stop importation. Hiyo mnanielewa? Ya pili, tuhakikisha kwamba hiyo chakula yote badala ya sisi kuimport, we must begin to export sugar, to export mahindi, to export hiyo yote tupate pesa, kwa sababu tayari tuko na soko ya China, tuko na soko ya Marekani, tuko na soko ya EU, tuko na soko ya bara letu la Afrika. We have huge markets waiting for us to produce, kutoka maziwa kwenda kwa kahawa, kwenda kwa chai, kwenda kwa nyama, kwenda kwa ngano, kwenda kwa all those things. Na hiyo inawezekana, mtu asiwadanganye. Jambo la pili ambayo tunataka tufanye, hiyo ni moja. Jambo la pili, tuzalishe umeme ya kutosha. Hatuna stima ya kutosha. Leo tuko na stima 3300 hapo megawatts. 3000. Stima yote Kenya ni 3000 megawatts. Nilienda kufungua Prime Minister wa Ethiopia aliniita niende nifungue damu yake moja inazalisha 5400 megawatts. Damu ngapi? Yetu yote ya Kenya ni 3000. Moja ya Ethiopia ni 5400. Iko kasoro ama hakuna kasoro? Nyinyi mnanielewa? We have a problem. Tuko na stima kidogo. Ndio mnaona hata saa zingine jioni stima inapotea.
Kwa sababu watu wote wakirudi nyumbani kutoka saa 11 mpaka saa 4 usiku, stima inaishia hapo katikati. Huku inasimika, kule inasimika, kwingine inasimika. Nyinyi mnanielewa? We must generate 10,000 megawatts in the next 5 years. How many? 10,000 megawatts. Unajua, wacha niwaambie why. Mahali dunia inaelekea, tunaelekea kwa teknolojia. Mmesikia artificial intelligence, mmesikia data centers. Hiyo ndio future ya dunia hii. Mimi wakati niliitwa na Rais Joe Biden wa Marekani, nikawa rais wa bara la Afrika, kuitwa na rais wa Marekani in 18 years, nikawa rais wa kwanza. Nikaenda pale, so tukaweka sahihi. Mimi nimeenda hapo, kasema sasa tunataka hii data center, hata nyinyi wa Marekani mtusaidie. Tukaweka sahihi. Microsoft, kampuni ya Marekani, Kenya na kampuni nyingine ya Dubai, tukaweka sahihi, tukuje tujenge data center hapa moja. Sasa wakati nimeambiwa sasa tunataka kuanza, ikasemekana hii data center moja inataka 1000 megawatts. Hii moja hii nimesign. Sasa nikauliza hii, sasa tuko na 3000, nikipatiana 1000 iende kwa hii data center moja, tunazima half the country. Unaona, nikakwama. That is why we must produce 10,000 megawatts. Hiyo inahitaji pesa ya Kenya another almost 1.2, 1.3 trillion. Na hiyo pesa tutapata na tutafanya. Jambo la tatu lazima tufanye ndio tuondoe hii nchi itoke hapa kwa third world tupeleke first world, ni infrastructure. Hatuna barabara ya kutosha. Barabara tumejenga for 60 years ni barabara kilomita 22,000 ya lami, 22,000. In the same time Japan wamejenga 1 million kilometers, na Japan ni ndogo kuliko Kenya. Wamejenga 1 million, sisi tumejenga 22,000. So nimeambia wizara ya barabara hiyo 22,000, kwa sababu hapa nikisema museme shida ya kwenu kule, si tumesikia hata hapa kwa jukwaa, barabara ni mbaya, barabara ni mbaya. So nimeambia hawa watu tuweke program ya kujenga kilomita 28,000 mpya ya lami Kenya, 28,000. Na hiyo ni kazi tutafanya in the next 6-7 years. Tumejenga 22,000 kilometers in 60 years, but we want to do 28,000 in another 6-7 years, and we are going to do it kwa mapenzi ya Mungu. Nyinyi mmenielewa? Yes. So tujipange. Ndio wao wabunge nimekubaliana na wao, tumepitisha sheria kule bunge. Hii December tunaanzisha National Infrastructure Fund, National Sovereign Wealth Fund. Hiyo Infrastructure Fund ndio tutaweka pesa yote ya kusukuma hiyo agenda nimesema yote. Hivyo ndivyo nchi zile zingine zote zilivyofanya. Tutaweka pesa hapo ya budget, tutaweka huko pesa ya proceeds ya privatization, tutaweka pesa huko ya kutoka royalties ya ile minerals tuko naye, tutaweka pesa huko ya private sector ambayo tutazungumza na wao, and we are going to take this country forward. Na hiyo kazi sio ati inaanza sijui miaka ngapi, inaanza next year. Najua kuna watu wanafikiria mimi naongea mambo ya uchaguzi. Mimi siongei mambo ya uchaguzi. Naongea mambo ya transformation.
Uchaguzi itakuja na siku moja itapita. Transformation is what will take this country to the next level. Many people, many leaders, they are obsessed about the next election. We are concerned about the next generation. That is how we are going to move Kenya forward. So, uchaguzi itakuja siku yake na wananchi wa Kenya wataamua. Si namna hiyo? Lakini transformation ya nchi, we must think about it together. Hii sio mambo ya mrengo hii na mrengo hii na chama hii na chama ile, hapana. Hii ni mambo ya Kenya. So, mjipange. Hiyo kazi tunaanza, nilianza juzi. Barabara ndio hiyo tumeanzisha sasa kutoka hapa Rironi, nilikuwa hapo Kamandura juzi. The first 170 kilometers tuna dual hiyo barabara. Kutoka hapa Rironi tunatengeneza leni 4 juu ng'ambo hii, leni 4 kule chini kwa Mai Mahiu. Ikifika pale Naivasha tunapanua inakuwa leni 6 mpaka Nakuru. Ndio tuache hiyo msongamano. Hii barabara ya kwenda Ongata Rongai na Ngong next year tunafanya dual carriageway. Barabara ya kutoka Thika mpaka hapa Nairobi next year tunafanya dual carriageway. Tumesema tunataka kufanya dual carriageway kilomita 2500. Na tutafanya hiyo kupanua, kufungua Kenya ndio tuweze kusukuma mambo iende mbele. Tumeelewana jameni? Yes. Yes. Nawaomba, hiyo ndio kazi mimi nilikuwa nawaitia. Muelewe where we are going. Na sijasema mnipigie kura. Pigia mtu ako na akili na ako na mpango. Mtu asiongee tu hewa. Hapana. Mwambie, hebu tueleze wewe, hebu eleza sisi. Kenya unataka kupeleka wapi? Si tumeelewana? Yes. Every leader. That is how we are going. Let us compete on the basis of ideas, on a vision, on a program, on a manifesto, on an agenda. That is how Kenya is going to move forward. Tusishindane ati kwa ukabila ama kwa chuki ama kwa kugawanya watu. Hapana. Let us work together. So mimi nimemaliza mambo yangu mawili nilikuwa na nyinyi. Sasa turudi hii ya jukwaa.